Waswahili bana, Waswahili wana macho yao kama telescope. Yes, wana macho kama darubini, darubini kabisa, kwa sababu waliona mbali sana waliposema wagomba nao ndio wapata nao. Exactly. Nilikwambia kuhusiana na mke wa sio mke wa Alikiba huyu, ni mama mtoto wa Alikiba wa kwanza. Heshima yake lazima apewe, maua yake lazima apewe. Huyo ndo alifanya Alikiba ajisikie furaha sana kuitwa baba kwa mara ya kwanza kwa mtoto tunayemfahamu. Sijui kama na mtoto mwingine mkubwa zaidi ya huyu, lakini mtoto aliye wazi ni huyu Bwana Samir, handsome boy bana, Kiba Junior. Exactly. Nilikwambia kwamba mama wa huyu mtoto alichukia sana Niffer alipomposti mtoto wake, na akapost kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba hataki kabisa hizo shobo kupostiwa postiwa mwanaye. Hata huyo Bi Amina mke wa ndoa hakuwahi kumposti mwanaye. Yeye ni nani huyu Niffer mpaka amposti mwanaye? Unaambiwa yameisha. Dada kapoa, akasema oh, Niffer ni mtu mzuri sana. Sijui muhaya wa wapi. Sijui kamkamata vizuri Kiba, sijui aise. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jer always. Niko hapa kwa ajili ya kukupa hizi story. Sasa acha tu niende moja kwa moja kwenye hii story ili sasa huo moto ulionao usije ukapoa, si ndio? Iko hivi. Huyu mrembo kama nilivyokuambia, username yake ya Instagram anaitwa The Forever Too Much. Jina lake tu unajua kabisa balaa liko hapa leo. So amepost picture ya Niffer alafu akaandika, kabla ya kuzungumza na wewe nilikujaji kupitia mitandao na peji za udaku. Ni vile mimi kama mimi nilikasirika na kuona kama mwanangu anaingizwa kwenye drama ambazo zinaendelea, jambo ambalo mzazi yoyote asingeweza kukubali. Ila kumbe wewe ni mtu mwelewa na mstaarabu, sina tatizo na wewe kuwa karibu na mwanangu. Tatizo ni kumpost this time while kuna hot drama, so protect him pale utapoweza. Ila na wewe sijui muhaya wa wapi, ujitulize kitakukuta kitu. Peace. Akaweka sis, akaweka love, akamtagi Niffer mara mbili. Wow, what a love. Hey, nimeona kuna mtu mbaya wa comment anaitwa Cox dawa yao ameandika hapo kalipiwa mchezo, yani kwamba huyu mama Samir kalipiwa mchezo wa siku 2500, I mean 25,000, kapewa gauni la 35,000, kaahidiwa atapewa duvet, kalegea mwenyewe, chezea dadangu Niffer. That's weird comment but in fun way. Ila Niffer na mama Samir wanaonekana wameamaliza, na Niffer yuko zake huru kumpost Samir, lakini sijui kama ataendelea kumpost kwa sababu this is bad but ila huku walikomleta Kiba so kuzuri kabisa. Mimi I used to love Kiba, not this way bana. Huyu Kiba wa kuongelewa hivi, hatujamzoea hivyo. But anyway, hii yote ni business. Yani in order to get there in business wise you have to do some things. Mwenye jana amesema kuna dramas, sweet dramas na zile dramas mbaya. Yeye zote hazipendi. Na hivi hujaona akiongea chochote kuhusiana na huyu Niffer, isipokuwa anaandika kipenzi changu na nini, lakini ndio hivyo, mama wa mtoto wake ni kama aliwasha moto. Kwa nini amposti kijana wake? Na Alikiba hajaongea chochote. Wewe unamjua Alikiba, ashasema hapendi hayo mambo, so hawezi kuyazungumzia. So yeah, we have to take our time kuendelea kumsupport Alikiba. Yuko zake nchini Kenya na show leo. So yeah, big, big love to King Kiba. But eish, wameweza kumleta kwenye drama tu Kiba. Wameweza. Wapewe maua yao na wenyewe. Anyways, kama nilivyosema, Niffer na mama wa mtoto wa Kiba wameamaliza the forever too much. Mama Samir wamemaliza na Kiba. Una lolote drop there. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.
Nikuimbie. Happy birthday to you. Sasa mbona ucheki? Una
Nimezaliwa sasa hivi ndio maana. Cheki cheki.
Happy.